Una uhakika hutaki?
Yaani kama kuna kitu nataka ni kulala. Kulala bila kusikia sauti zozote zile zitakazobugudhi masikio yangu.
Mbona bado hujasikia kelele? Na wakitoka huko wanahamia hapa.
Na kwa nini mjomba Kobisi afanye hivyo?
Watoto wa Mzee Kikala, laana tupu. Usiniambie kukaa nao mbali miaka miwili kumekufanya wasahau. Na sasa hivi wameongezeka. Kuna Biti Msumi, mke wa babu na wanawe. Kuna Joyce Wowowo, mke wa mjomba Kobisi. Humu ndani tafulani tupu.
Natumaini sijafanya makosa kwa kuleta hapa mwanangu.
Bibie bwana, sasa nakusikia we.
Natamani anisikie na anielewe.
Hebu msubiri atoke, alafu mshike sikio umwambie maneno yako yote.
Wewe ulifanya hivyo kwa Sumaia?
Ai, ilinishinda mwenzangu. Babake kamchukua anaishi naye huko, lakini huwa anakuja huku mara moja moja. Ndio maana mimi nawaza kuolewa, kwa sababu mimi najua hilo ndo tobo langu pekee la kuniokoa.
Na ndio huyu kijana ambaye wanamuongelea Mwarabu sijui.
Achana nayo, huyo ni mama mdogo tu kai, wala hata usimsikilize. Awadhi ni mwanaume ambaye anajielewa, anajielewa sana. Sema ndo hivyo, wazazi wetu wamezoea kula, kulala kwa pamoja, yaani kama tuko bwenini tu.
Lakini ni vyema ukamjua vizuri Michelle.
Hebu niambie kitu bibie, wewe unamjua vyema huyo aliyekupa ujauzito? Hmm?
Cut. Twende.